Lakini kwa sasa tunaingia kitengo cha patanisho, ambapo yule ambaye ningependa tupatanishe ametuma ujumbe hapa akisema, jambo, mimi ni Eric, naomba munipatanishe na my wife Immaculate ama Mama Triza. Tulikosana last year mwezi wa 9, nilimshuku kwamba alikuwa na uhusiano na mwanamume mwingine, kumbe ilikuwa uongo. Haki, naomba munisaidie, nimefika mwisho.
Salala. Eh?
Okay, alikuwa anashuku mke wake, baadaye akagundua ni uongo, lakini mke tayari ameenda. Hebu acha tumpigie simu Bwana Eric tusikie vile anasema na tuone vile atasaidiwa hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bwana Eric, ndiyo simu yangu inakuja, shika mara moja tuongee kidogo na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Naomba wale ambao wanatuma SMS kwa SMS za Radio Jambo, tafadhali usitume kwa 22494, tuma kwa hiyo nambari ambayo nimekujuza 40133 tafadhali. Halo, habari gani?
Mzuri sana.
Eric, umeamka vizuri?
Nimeamka salama.
Nimepata ujumbe wako kwamba ungependa kupatanishwa.
Yes.
Mke wako alienda last year.
Last year mwezi wa 9.
Kwa hivyo sasa hivi yuko kwao ama yuko wapi?
Okay, kuna mahali amekaa tu, amerenti nyumba.
Amerent nyumba karibu na kwako.
Kama 2 km kutoka penye anakaa.
2 kilometers.
Yeah.
Na mmekuwa mkiongea tangu aende?
Yeah, tumeongea but sasa hata there was a time tulipanga tuende mpaka kwa wazazi wake tuongee tumalize hii mambo. But the problem of my wife, tukiongea hivi kesha anapalika tunaanza zero. Hata jana tuliongea tu vizuri tukasema tuende kwa wazazi. Akaniambia nimtumie fare kwanza 500 alafu tukutane nyumbani. Sasa mimi nikaona hiyo ni kunicheza. Sasa as we are talking now, nimetravel, nilikuwa nimepanga niende kwa wazazi but nakaribia kidogo kama 1 hour nitakuwa nimefika huko.
Okay.
Yeah.
Na shida kuu unasema wewe ulikuwa umekuwa ukimshukushuku.
Kuna mwanaume alikuwa boyfriend ya rafiki yake dem mwingine. So akafika mahali wakaanza kusumbuana. Sasa huyo demu akatuma bibi yangu aende aongeleshe huyo kijana. Sasa bibi yangu akatake hiyo advantage, wakaanza uhusiano.
Wakaanza uhusiano.
Wakaanza uhusiano na huyo kijana. Sasa wakati niligundua akajua kila kitu nimejua. Hata kuna wakati alikuwa amempea sweta yake, nilienda ushago kurudi nikapata alikuwa amempea sweta huyo kijana. So vile wakati niligundua hivyo akaokopa na akapepa kila kitu akaepa. Akaenda akakaa kwao kama wiki moja, akarudi sasa karibu tu na mahali penye nilikuwa nakaa, akapata kazi hapo.
Lakini si umeandika hapa eti uligundua kwamba hawakuwa kwa uhusiano ama umesema kumbe ulijua ilikuwa ni uongo.
Wakati niliita huyu kijana tukakaa kwa nyumba because alikuwa mrafiki yangu,
Okay, nataka ufupishe maneno yako ndugu yangu. Umeandika kwa SMS kwamba uligundua ni uongo na sasa hivi unatuambia ni kweli walikuwa kwa uhusiano.
nilifuatilia vizuri ndio nikajua because kijana alikataa. Sasa mimi nikachukulia kama ilikuwa uongo. Alafu saa hii waendelee na yeye. Saa hii vile tunaongea hayuko na huyo kijana.
Hayuko na huyo kijana.
Hata wako na uhusiano saa hii.
Una miaka mingapi?
28.
28.
Yes.
Na yeye ana miaka mingapi?
25 inaelekea 26.
25 inaelekea 26.
Yes.
Okay, mna watoto?
Tuko na mtoto mmoja wa 7 years.
Huyo mtoto alienda na yeye
Huyo mtoto saa hii hayuko na yeye, amepeleka kwa wazazi wake.
kwa wazazi wake.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika kama 3 hivi. Kwa hivyo usikate simu tafadhali, tuone vile tunakusaidia baadaye kidogo.
Okay, sawa, asante.
Ya, karibu tena Radio Jambo, tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu Bwana Eric na mke wake pale. Anasema walikosana mwaka jana na anasema alikuwa na mshuku kwamba ana uhusiano fulani na kijana fulani hapo. Lakini anasema ati baada ya kumfumania yule mke wake akatoroka akaenda zake, lakini baadaye akarejea akakomboa nyumba kwingine na anaendelea kuishi pale. Na yeye pia anasema alifanya utafiti wake baadaye akagundua kwamba hakuwa na uhusiano, hata ingawa yeye anasema alitegemea yale maelezo ya huyu kijana. Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake tusikie anasemaje ili tuone vile Tutaweza kumsaidia hapa.
Please enter your complete PIN number.
Amesema amekuwa akizungumza na mke wake, wanakubaliana, lakini baadaye anabadilisha msimamo. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wake wa mwisho ni gani, waone kama watarudiana ama mambo itakuwa vipi pale. Kwa hivyo naomba,
Uwi, chukua simu.
anaitwa nani?
Alex. Ni Eric.
To copy this tune, dial 11 at 75 cents daily.
Mke wake anaitwa Mama Triza.
Uwi, chukua simu. Uwi, chukua simu. Amekataa kuchukua simu. Uwi.
Halo Mama Triza, habari ya asubuhi.
Mm. Uh-huh. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu anaitwa Ghost.
Ah?
Naitwa Gidi
Uh-huh.
kutoka Radio Jambo. Si umewahi kusikiza Radio Jambo?
Eti Radio Jambo. Eh.
Kwa hivyo unajua patanisho.
Mhm.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS akituambia mlikosana last year na mpaka wa leo mmeshindwa kurudiana.
Aha. Aha.
Sasa tunashangaa kwani nini ilitokea jamani, Mama Triza?
Huyo jamaa anaitwa nani?
Anaitwa Eric.
Mhm.
Unamjua?
Namfahamu vizuri.
Unamfahamu vizuri? Mlikuwa mna, yani ni bwanako tuseme, ama muliachana?
Huyo tuliachana.
Oh, muliachana eh?
Aha.
Na shida ilikuwa nini? Nini ilitokea jamani?
Hana shida yeye.
Hana shida.
Shida ni wazazi.
Oh, wazazi.
Tumekaa for 6 years na yeye. Mm. Okay.
Wazazi wake ndo wana shida.
Wazazi ndio wako na shida kozi nilipata poli nikiwa form.
Ulipata?
Poli yake nikiwa form 2. After that hiyo poli ilileta shida mpaka nikalala na yeye sel. Bapangu alikuwa anahitaji pesa ya shule ya school fees. Wakaelewana na babake, wakaona ni kama watatoa hizo pesa. And then mamake na yeye akasema hizo pesa hazitatolewa. Mfuruko ikaanza hivyo, nikajifungua. Nilijifungua nikiwa nyumbani. Kijana akanyimwa chakula na wazazi wake, kila kitu alikuwa, mpaka akapelekwa tena na wazazi wake wa polisi sababu ya mimi. Nikaona nikarudishwa shule nikamaliza tena akanikujia. Mimi wakati alinikujia nikasema okay, babangu akanipea akaniambia niende nikae na yeye. Enyewe nilienda huko niliona maajabu ya Musa. Nilipewa vijana wawili, bratangu na mtu wa moto. Tukaenda tukapata mamake hapo hivyo. Bila alituona sisi akafunga mlango. Wakati alifunga mlango hakuna mtu mwenye alitukaribisha. Sasa nikaona ni kama nitarudi turudi nyumbani. Bratangu akaniambia we kaa hapa wiki mbili ikiisha, kama unaona hii shida iko hapo utanini. Ati mtu ameenda kwa kina jamaa anapewa chakula, wallahi sijai kula kwa mamake wala chochote. Nilisafu for one day nikiwa na mtoi siku mzima.
Okay. Kwa hivyo okay, nakupata Bi Immaculate ama Mama Triza.
Mama Triza.
Kwa hivyo shida kuu ni kwamba wazazi wa huyu kijana hawakuwa wanakutaka, tuseme hivyo kwa ufupi.
Hadi wa leo sahii wanaenda, yani tunaendanga tu polisi kila mara kila mara kila mara. Ukisema wazazi waende wakae pamoja wakae, hakuna. Tukasema sasa wacha tununue shamba kwingine mbali na Mate ndio tu avoid hii maneno.
Okay.
Wamekuja wakachanganya jamaa akauza shamba sasa akanunua neighbor na mamake. Sasa mama akasema sasa chenye nilikuwa nataka nimepata, hakuna filata step hapa.
Okay. Kwa hivyo huyu kijana alienda kanunua shamba karibu na kwa, aliuza ile alikuwa ameuza, amenunua.
Aliuza ile yenye tulikuwa tumenunua na yeye akauza, sasa akaleta neighbor na mamake.
Okay. Aya, Immaculate. Na lakini ametueleza hivi eh?
Mhm.
Eti mlikosana baada ya wewe kuanza uhusiano na kijana mwingine ambaye alikuwa rafiki ya rafiki yako.
Iko hivi, huyu msichana tulikuwa social na yeye sana. Sasa alileta jamaa ni nini? Kuna vitu alikuwa
Okay, kwa sababu unajua nini Mama Triza? Unajua hakuna muda kueleza story yote. Kwa hivyo haikuwa ni kweli, haikuwa kweli hivyo eh?
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Hakuwa na uhusiano.
Nilikuwa nimemrespect mimi.
Okay. Haya, nimeelewa. Haya, Bwana Eric.
Yes.
Umesikia vile mkoko wamejieleza?
Nimempata vizuri.
Haya, ongea na yeye basi.
Hello my dear.
Mhm.
Mambo?
Poa.
Haki, nimejaribu mbinu zote, nikaongea na watu wako, tukapanga, but imefika mwisho. So niliamua kutumia Radio Jambo nione kama naweza ongelesha, but wewe unajua mimi nakupenda. Hata ingekuwa kama sikuwa nakupenda, ulinikosea, but nimechukua hiyo jukumu yote kila wakati nakupigia simu sababu nilikuwa nakupenda. So in short, nakuomba ukubali urudi, tukae, tulinde mtoto. Mtoto unajua mtoto anatuhitaji sisi wote wawili. Mtoto akikaa kwa wazazi, wewe unakaa kwako, mimi nakaa kwangu. Hata mtoto wewe na
Hebu nikuulize, ngoja nikuulize, tangu tuachane for 6 months, kuna chochote umegharimika kwa huyo mtoto?
Yes. Unajua mama, mimi sina shida na wewe.
Okay. Wakati tuliachana na wewe uliniambia aje? Na hata si ati uliniambia, uliniletea wasichana wawili ukija kwa nyumba yangu tena ukaniambia naoa Saturday. Mimi nikakuwa nakwambia nimekupea tu ruhusa wewe kuoa. Sasa umetembea na hao watu wote mbele ya macho yangu, umefanya kila kitu, ukiniona hivi. Hapo mwisho unakuja kusema unapigia mamako simu unamwambia mimi nilikufunga, hakuna msichana mwenye unaweza zaa na yeye, ukienda na msichana sijui nini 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 atuwatesa. Hiyo mimi sitaki. Sababu mwanzo ulikuwa unajuanga tu mamako na nyinyi wazazi wako hatuelewanangi, masista zako mabrother zako hakuna salamu, unaenda unapeana vitu vingine zenye hakuna.
Lakini
Mi hiyo siwezi na siwezi. Second, kama unataka enda uchukue wazazi wako na wazazi wangu waende wakae pamoja, wakielewana nitarudi, na kama wazazi hawataelewana hakuna vile nitakaa na wewe kwa life yenye hakuna amani wala salama.
Sasa Lakini acha nikuulize hivi my dear, nisikize kwanza.
Hakuna.
Unanisikia?
Mimi nakusikia, niko shapu niharakishie.
Okay, mi nakuomba hivi, wewe unajua tangu zamani wazazi hawaelewani. Mimi nakaa na wewe juu mimi ndio nakupenda. Wewe unajua tuanzia kitambo wazazi wangu hawakuwa wanataka. Hata walilazimisha
Sijakataa, lakini ngoja, nimetoka kwako mara ngapi? Mwanzo 2013 nikatoka kwako wakakuletea msichana. So nikaa na huyo msichana kwa 2 months. Huyo msichana akaenda. Nikakaa nikakaa ukanirudisha. Sasa hii ni second. Mi hiyo kwa mtoto wache nikae na life yangu. Wache.
Kuna sababu. Naona Ema, sababu yenye nafanya.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani Immaculate, Mama Triza amekata simu.
Eric.
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, amekata simu. Bwana Eric,
Yes sir.
wewe unajua unatuambia maneno tofauti na ya mke wako. Mke wako anasema shida ni wazazi wako. Wewe nao unasema sijui alikuwa na mpango wa kando ama alikuwa na uhusiano na jamaa mwingine. Sasa unajua tuelewi vizuri. Lakini vile amezungumza ana machungu sana kwamba wazazi wako hawamtaki hata kidogo.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Lakini sasa mimi nilikuwa nakaa na yeye juu mimi ndio nilikuwa nampenda na mimi ndio nilikuwa na uamuzi, si ati wazazi ndio walikuwa nampenda, mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye.
Lakini akapendekeza mnunue shamba mahali, ukanunua shamba mahali, lakini baadaye wazazi wako wakakushawishi ukauza, ukanunua karibu nao tena.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Sababu yenye nilifanya nikanunua shamba karibu na nyumbani. Mahali nilikuwa nimenunua ilikuwa kota tu, lakini nilikuwa nataka shamba kubwa. Sasa nilitaka huyo mtu aniongezee, but si kufaulu kuniongezea.
Lakini unajua yeye naye alikuwa anataka muishi mbali ili asiwe na mgogoro na wazazi wako.
Ndio
Alafu tena ameeleza wazazi wako wamekuwa wakiletea mwanamke, sijui alikuletea mwingine, haukumaliza nao 2 months.
Hiyo sijui, lakini okay, yenye amesema mingi ni ya ukweli, lakini kuna ingine si ya ukweli. Sasa mimi nakuomba kama unaweza jaribu mara ya mwisho tuongee na yeye, nimwambie sababu. Kama unaona nitaka nikumwambie hivi, kama anakubali arudi, kama ni ile shamba ya nyumbani hataki kukaa hapo, tutafute kidogo, hata tukipata mahali tukichenga kwingine ni sawa.
Okay.
Nitafute pesa pole pole.
Time yangu imeenda sana, kwa hivyo wacha nijaribu dakika moja tu tafadhali, ili tumalize kwa sababu time nayo imeenda sana.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Wacha nijaribu kama nitapata, shikilia hapo kidogo.
Okay, sawa.
Nitapata ili tumalize vizuri.
Please enter your complete PIN number.
Inaonekana kwamba mwanadada amechoka na ameghadhabishwa na hali ilivyo pale, hii mambo ya wazazi kuingilia uhusiano wao. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo inamkera.
Hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo, mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe.
Halo Mama Triza.
Hello.
Naona umekata simu eh?
Mimi Mtu ananiwestia time.
Oh, uko job na time inaenda. Okay. Kwa hivyo bwana Eric, eh?
Yes.
Ebu mwambie maneno ya mwisho tafadhali, usiseme maneno mengi kwa sababu ako job na tunaheshimu kazi ya mtu.
Ah, mimi sitaki hata maneno.
Oh, hutaki aongee?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haya, Triza amekata, amesema hataki maneno.
Okay, sawa, naelewa.
Okay. Wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sawa, asante sana. Haya.
Asante sana na pole sana, lakini mimi nafikiri kwamba mkiweza kutatua hii shida na wazazi huenda mtaweza kurudiana.
Okay, sawa, nakaribia kwao, wacha niongee na wazazi, nitampigia simu nione kama tutaelewana. Juu nakaribia kwa wazazi sahi.
Okay, kwa hivyo tutawapigia baadaye, eh?
Nitampigia baadaye nione kama vile tutasaidiana.
Asante sana, uwe na siku njema. Msikilizaji, tuzungumze.